Alright, karibuni karibuni sana. Tuko hii segment ya Kufunguka Roho na tunafurahi sana mumeweza kujoin na sisi, na leo tuko hapa, mimi ni Sasino
Na mimi ni Auntie E.
Na tuko na mambo moto moto sana. Tuko na maswali mbili zenye tunataka kudeal nazo. I hope muko ready. So mi nianze juu swali yangu ni noma.
Anza. Ehe.
Aya, tuko hapa tunaulizana, kuna huyu dem tulipendana akiwa kwa mpoa wake and we used to meet though we did nothing. She was treated bad na huyo msee hadi kunyang'anywa simu. Walikuwa wamekaa 2 months and later the girl left. Mi napenda yule dem. So issue ni ati alinicall akanishow ako na mimba ya 2 weeks. Anadai nimsaidie kutoa, nikakataa. Nikamshow akam nitamtake in, I'm doing nitam
Nitamtake in akiwa pregnant.
Akiwa pregnant ni sawa, si ndio? Na nawonder kama I'm doing some kitu poa ama ni let go of her. She says her parents ni wanoma, wakijua ako na ball watamfukuza.
Wow.
So first, wacha ni comment tu how much una support huyu dem. The most thing huyu dem anaweza taka ni hiyo support, kujua kuna mtu anaweza msikiza na anaweza simama na yeye. But kwa sasa the most tunaweza advise ni mpe tu hiyo support ana need. Decision ya hizo vitu zingine bado ni yeye atamake. Usijaribu kummekia decision. Kaa na yeye as much support as ana need. Kama unaweza mpeleka mahali anaweza ongea, tunashinda tukisema information is power. Aende apate as much information as ana need. Kuna many places digitally pale anaweza reach out na mtu ataweza kumsaidia in this matter, but the most that tunaweza fanya ni kumsupport through the process.
Mi naona you're right, Sasino. Juu clearly kuna vitu huo dem anafaa deal nazo kivyake, lakini role yako hapo ni kumpatia hiyo support as much as you're able to. Ukuwe there for her na umdirect kwa hizo information platforms kama LVCT.
Yep, that's a help.
Unaweza mshika mkono umpeleke, apewe advice, achapiane na watu huko. Kaa kuna anti yake anapenda ama mama wa kanisa mwenye anaweza msaidia hata na wazazi wake, mpatie hizo suggestions na umsupport. Alafu hizo zingine huko huko mbele ata make decisions yeye mwenyewe vile anataka, na wewe pia utajimekia decisions zako vile wewe mwenyewe unataka. I think tumemjenga.
Si ndio? Ah, hiyo amejengeka.
Haya.
Hii swali ni yako.
Hii ni moromoro. Eh? Please, sina hamu kwa bed. Please help. First, hamu kwa bed inakuanga imeconnectika na vitu mbili ama tatu. Ya kwanza ni mental wellness. Kama hauna stress, mentally uko poa, mentally uko stimulated na uko refreshed, ni ngumu sana kustruggle na libido ama hiyo hamu ya mechi. Secondly, pia emotional health. Unaweza kuwa mahali uko emotionally hauko poa, uko na emotional stress zako, ama kuna vitu unapitia zenye zina occupy mind yako na zinakuuma kiroho. Huwezi kuwa healthy kimechi kama uko na emotional stress. Na pia thirdly, physical wellness. Saa zingine tuna deal na issues za health na hatujui na zina translate kwa our hamu yetu ya mechi. So naweza kuadvise check hizo vitu tatu: mental health, emotional health na physical health. Hizo tatu ukizicheki na kila kitu iko sawa, utakuwa poa before uanze sasa kuenda kwa vitu zingine kama relational. Maybe ni ule mpoa uko na yeye hamsikizani, so una hamu na yeye, inaweza kuwa pia hiyo. Lakini before ufike hapo, angalia mentally, emotionally na physically. Kama kila kitu iko sawa, utakuwa poa tu.
Alright. Tunaendelea kujengana na yetu yote inakuanga tu Kufunguka Roho, na tuna hope hii story inawasaidia. The more questions unauliza, the more tunaweza saidiana, na hausaidiki wewe peke yako, kuna watu wengine pia wanasaidika. So endelea kututumia messages, unaweza tutumia kwa WhatsApp ama kwa SMS. Na namba ya kutuma kwa WhatsApp ni 0718 921170. Alafu unaweza tuma SMS kwa 20308.
Na tunafurahianga sana kusoma questions zenyu, tunafurahianga sana kuona ile engagement mnatupatia kwa hii segment, lakini for now tumemalizana na hizo maswali mbili, tutarudisha mtandao kwa Sanchez na Iviona.
Na tutaonana baadaye.